Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Lahu an-ni'matu wa lahu al-fadlu wa lahu ath-thana'u al-hasan. Wa salawatullahi al-barri ar-rahim wal malaikati al-muqarrabin ala sayyidina Muhammad sayyidil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma ya dhal ma'ruf alladhi la yanqati'u abada wa la yuhsihi ghayruk, farrij 'anna ma ahammana ya arhamar rahimin, waj'al nawayana khalisatan liwajhikal karim. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watukufu wa Islam, hatuna budi kuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kule kutuneemesha kwake neema mbalimbali, pasi na kupewa miongoni mwetu sisi yeyote yule kupewa nini bili ya kulipia zile neema ambazo ananeemeshwa na Mwenyezi Mungu. Hili hatuna budi kulishukuru. Watukufu wa Islam, tukiwa tumo mwisho wa mwezi wa Ramadhani, basi tumeonelea kwamba hakuna budi kulizungumza jambo ambalo faradahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa amara bihi, jambo ambalo amelifaradhishalo Bwana Mtume, Mwenyezi Mungu ashushe rehma juu yake na asalimishe, na akaliamrisha. Na hatuna budi katika hili. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunafahamu kwamba ma faradahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam au amara bihi falahu hukmu ma faradahu Allahu wa amara bihi, ambacho amekifaradhishacho mjumbe wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ashushe rehma juu yake na asalimishe, na akakiamrisha, basi kitu hicho kina hukumu ya ambacho amekifaradhishacho Mwenyezi Mungu na akakiamrisha. Maana yake ikiwa jambo ameliamrisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na amelifanya kuwa ni fardhi, basi hukumu yake hiyo ni kwamba jambo hilo amelifaradhisha Mwenyezi Mungu na ameliamrisha Mwenyezi Mungu. Kwa kauli yake Mwenyezi Mungu aliyosema, man yuti'ir rasul faqad ata'a Allah, mwenye kumtii mjumbe wa Mwenyezi Mungu, man yuti'ir rasul, mwenye kumtii mjumbe wa Mwenyezi Mungu, basi huyo ameshafaulu. Kwa nini? Faqad ata'a Allah, kwani hakika huyo amemtii Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo watukufu wa Islam, katika mwisho wa mwezi wa Ramadhani Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amefaradhisha na ameamrisha kutolewa zakatul fitri. Kwa hivyo katika hii zakatul fitri tunafahamu sote kwamba ni ibada, na kwa kuwa amesema Imamu Ahmad ibn Raslani kwamba katika ibada haya, katika masala ya ibada haya amesema kwamba wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu, na kila ambaye pasi na elimu hutenda basi matendo yake hayo ni yenye kurejeshwa, hayakubaliwi. Kwa hivyo ili tusiwe ni miongoni mwa wale ambao matendo yao hayatokubaliwa kwa sababu tu ya kutenda matendo yao hayo na ibada zao hizo pasi na elimu, ili tusiwe miongoni mwa hao, basi tumeonelea kukumbushana, pamoja na kwamba haya mambo yanafahamika na yanatambulika na yana wanazuoni wakubwa wakubwa ambao wanayafafanua, lakini na sisi tumeonelea kujipatia kijifungu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambacho kitatusaidia alau kuvuka sirati kwa kule kuwakumbusha ndugu zetu. Kwa hivyo watukufu wa Islam, zakatul fitri ni faradhi ambayo tajibu ala kulli muslimin, inapasa juu ya kila Muislamu. Kwa hivyo kila Muislamu anawajibikiwa na zakatul fitri, dhakarin au untha, mwanamme inapasa juu ya Muislamu aliye mwanamme au mwanamke, saghirin au kabirin, Muislamu aliye mdogo au aliye mkubwa, hurrin au abdin, Muislamu aliye mtumwa au aliye muungwana, humwajibikia zakatul fitri. Na huwajibika zakatul fitri juu ya Muislamu kwa sharti, sio tu kwamba mtu mujarrad wa kuwa ni Muislamu basi amewajibikiwa na zakatul fitri. Miongoni mwa hayo masharti ni lile sharti linaloelezwa na wanazuoni kwamba itamwajibikia Muislamu zakatul fitri idha adraka akhira juz'in min Ramadan wa awwala juz'in min Shawwal, Pindi atakapoidiriki sehemu ya mwisho katika mwezi wa Ramadhani na sehemu ya mwanzo katika mwezi wa mfungo mosi, yani mwezi wa Shawwali. Atakapovidiriki vitu hivi mtu huyu, basi atawajibikiwa na zakatul fitri. Maana yake nini? Maana yake huyu idha adraka ghuruba shamsi akhir yaumin min Ramadhan, pindi atakapokudiriki kuzama kwa jua la mwisho la siku katika Ramadhani, yani atakapodiriki lile jua la mwisho linalozama, jua la siku ya mwisho ya Ramadhani, akalidiriki akalipata lile, wa huwa hayyun, hali ya kuwa kwake mtu huyu ni mwenye uhai, hayata mustaqirra, uhai wenye kutulizana kabisa, sio uhai kama wa yule kuku ambaye amechinjwa akawa anapapatika, pamoja na kwamba kashachinjwa kichwa kiko mbali kabisa, lakini anaonekana anapapatika papatika. Sio uhai kama ule, uhai wenye kutulizana kabisa. Kwa hivyo akadiriki kuzama kwa jua la siku ya mwisho wa Ramadhani mtu huyu na akaipata sehemu ya mwanzo ya mwezi wa Shawwali, basi hapo atawajibikiwa mtu huyo na zakatul fitri, pamoja na pale yatakapokusanyika masharti mengine ambayo tutayaeleza hapo baadaye. Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Kwa hivyo watukufu wa Islam, fala tajibu fima hadatha ba'da al-ghurub. Hivyo tunapata kufahamu kwamba haipasi zakatul fitri, yani si lazima zakatul fitri katika kile ambacho kimezuka, yani kimepatikana baada ya kuzama kwa jua, yani jua la siku ya mwisho ya Ramadhani limezama baada, yani tumo ndani ya usiku wa mwanzo wa mwezi wa mfungo mosi, hapo ndio kikapatikana hicho chenye kupatikana, haitopasa zakatul fitri juu yake kitu hicho. Na ni vingi ambavyo vinaweza vikapatikana hapo na isiwe lazima juu yake zakatul fitri, kama vile azauja, mke atakapopatikana mke, yani ikapatikana ni ndoa yake, akaolewa baada ya kuzama kwa jua la mwezi wa jua la mwisho la siku ya Ramadhani, ndiyo yeye akapata kuingia katika ndoa, haitomwajibikia zakatul fitri huyu kwamba lazima mumewe amtolee. Lakini pia vile vile alwalad, mtoto, pengine mtoto atakapozaliwa baada ya kuzama jua la siku ya mwisho ya Ramadhani, pia haitomwajibikia mtu huyu zakatul, yani haitomwajibikia mtoto huyu zakatul fitri. Lakini pia vile vile alghina, utajiri, pengine mtu kabla ya kuzama kwa jua la mwisho la siku ya Ramadhani, yeye alikuwa hana utajiri ambao utamwezesha kuitoa zakatul fitri. Lakini baada ya kuzama, tumo ndani ya usiku ule wa mwezi wa mfungo mosi, usiku wa mwanzo kabisa lishazama jua la siku ya mwisho ya Ramadhani, hapo ukampatikania mtu huyo utajiri, basi utajiri wake huu hautokuwa ni lazima kwake yeye kuitoa zakatul fitri. Hata pamoja na kwamba ni vizuri pia akatoa vile ana uwezo, basi atoe awasaidie, lakini si lazima juu yake. Watukufu wa Islam, mtu humwajibikia zakatul fitri, yani tajibu zakatul fitri ala kulli muslimin hur, imwajibikia zakatu, huwajibika zakatul fitri juu ya kila Muislamu aliyemuungwana, kuitoa kwa sharti hilo la kudiriki sehemu ya mwisho ya Ramadhani na sehemu ya mwanzo ya mwezi wa Shawwali. Fayukhriju zakata alfitri an nafsihi, basi Muislamu huyu aliyemuungwana ataitoa zakatul fitri kunako nafsi yake, yani kuitolea nafsi yake mwenyewe, yani atajitolea yeye mwenyewe, atajitolea yeye. Lakini pia vile vile wa amman talzamuhu nafaqatuhum, na kuwatolea wale ambao yanamlazimu yeye matumizi yao, min zauja, kama vile mke au abdin au mtumwa au abihi alfaqir, au baba yake abihi faqir, nabii baba yake ambaye ni fakiri, hana uwezo wa kuitoa zakatul fitri. Lakini pia vile vile mtu humwajibikia kunako kuitoa zakatul fitri kumtolea, kuwatolea auladihi sighar, watoto wake wadogo, ghairi albalighin, wasiokuwa wenye kufikia rika la balighi. Yani manake ataitoa mtu zakatul fitri kuwatolea hao tuliowataja, na miongoni mwa hao ni huwa hawa watoto wake wadogo, yanamlazimu yeye matumizi yao. Na mfano wa matumizi ni kama vile chakula, kivazi na mahala pa kukaa, yanamlazimu yeye haya.
Atawatolea, lakini watoto hawa watakapokuwa ni wadogo, sio wale watoto ambao wamefikia rika la balighe. Hawa watoto ambao wamefikia rika la balighe, hailazimu juu ya mzee kuwatolea watoto wake hawa zakatul fitri, kama ambavyo insha Allahu taala tutalielezea swala lao hawa hapo mbele karibuni tu hivi. Kwa hivyo watukufu wa Islam, sharti ya kwanza ya mtu kupasa zakatul fitri ni kudiriki sehemu ya mwisho ya mwezi wa sehemu ya mwisho ya Ramadhani na kudiriki sehemu ya mwanzo ya mwezi wa Shawwali. Na ataitoa mtu zakatul fitri kwa kufupiliza, tunafupiliza Ataitoa zakatul fitri kujitolea yeye mwenyewe Muislamu ambaye ni muungwana, na atawatolea wale ambao yanamlazimu yeye matumizi yao. Lakini pia sharti nyingine ambayo itamfanya mtu huyu alazimikiwe, yani iwe ni wajibu juu yake kuitoa zakatul fitri ni sharti gani? Ni idha zada maluhu an dainihi, ni pale pindi itakapozidi mali yake, ile mali anayotaka kuitoa zakatul fitri itakapozidi an dainihi, kunako deni lake, walau kana muajjala, japo litakapokuwa hili deni ni la wakati ujao. Maana yake huyu mtu anadaiwa deni. Sasa ili zakatul fitri imwajibikie mtu huyu, basi mali yake ile anayotaka kuitoa zakatul fitri iwe ni ziada ya lile deni ambalo anadaiwa. Hapo ndiyo itamwajibikia, yani itakuwa ni lazima, ikiwa anacho kiwango ambacho ataweza kulipa deni na kiwango chingine kikamtosheleza kunako kuitoa zakatul fitri, hapo atawajibikiwa na zakatul fitri. Lakini sio kwamba ni hapo tu, bali vile vile pia idha zada maluhu an kiswatihi laiqati bih, ni pale pia ambapo itakapozidi mali yake kunako kivazi chake kilicho kifano kwake, yani kivazi ambacho kitakuwa kinaendana na hadhi yake na nafasi yake yeye. Kwa mfano katika kueleza kivazi kilicho mfano, mfalme kivazi chake ni tofauti na kivazi cha raia, na mfanyakazi fulani pengine kama vile waziri kivazi chake ni tofauti na kivazi cha mfanyakazi wa ofisi za kawaida. Na hivyo hivyo pia kadri unavyoingia ndani huko utakuta kwamba tunatofautiana kivazi. Kwa hivyo mtu ili awajibikiwe na zakatul fitri ni lazima pia vile vile iwe mali yake hii anayotaka kuitoa zakatul fitri ni mali ambayo itakuwa imezidi kunako kile kiwango ambacho kitaweza yeye kumtosheleza kupata kivazi ambacho ni mfano kwake yeye. Lakini pia vile vile wa idha zada maluhu an qutihi wa quti man alayhi nafaqatuhum, pindi itakapozidi mtu huyu mali yake kunako kukipata chakula chake na chakula cha wale ambao yanamlazimu yeye matumizi yao. Yani ili mali hii wajibikiwe, yani mtu huyu awajibikiwe na zakatul fitri, basi ni lazima mali yake hii iwe imezidi kunako kile ambacho kitamwezesha yeye kupata mali, kupata chakula chake na kupata chakula cha wale ambao yanamlazimu yeye matumizi yao. Lailatul Eid, yaumal Eid wa lailatul Eid, yani usiku, mchana ule wa Idi pamoja na usiku wa Idi, aweze kupata kiwango ambacho kitaweza kumtosheleza katika kupata chakula chake yeye na chakula cha wale ambao yanamlazimu matumizi yao juu yake, mchana wa Idi pamoja na usiku wa Idi. Tayib, watukufu wa Islam, hapa nitaomba kidogo tuwe makini ili tupate tufahamu mchana wa Idi ni upi na usiku wa Idi ni upi. Mchana wa Idi unaokusudiwa ni ule mchana ambao watu hufurahika, wakawa wameshereheka. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni miongoni mwa wale ambao watakuwa na furaha ndani ya siku ya Idi, na atuondoshee huzuni zote na atuondoshee majonzi mbalimbali. Kwa hivyo ule mchana ule inakuwa ni mchana ambao ni unahesabiwa kwamba ni mchana wa Idi. Sasa mali yake hii imtosheleze kunako kukitoa, kunako kupata chakula cha mchana ule. Na usiku wa Idi unaokusudiwa hapa ni al-lailatu allati tati ba'da yaumil Eid, ni usiku ambao unakuja baada ya mchana wa Idi. Yani huu mchana ambao itakuwa watu wamefurahika, usiku unaofuata ule ndio usiku ambao unakusudiwa katika kauli inayosema kwamba inatakikana mtu apate chakula chake mchana wa Idi na usiku wa Idi, yani usiku ule.
Na pana hikma nyingi hapo mpaka sheria ikaweka hivyo. Miongoni mwa hikma hizo ni kwamba ndani ya mchana ule wa Idi watu huwa ni watu ambao wamepumzika siku ile, wamefurahika, huyu kamtembelea huyu, huyu kaenda kwa yule, yule kafurahika na yule. Watu huwa mara nyingi hawashiriki katika kazi, wakajipatia kipato. Kama tunavyofahamu kwamba wengine kipato chao cha siku ndio matumizi yao ya siku, anachokipata siku ndio ambacho anaenda kukitumia, halimbikizi. Kwa hivyo sheria katika kuzingatia hikma mbalimbali, miongoni mwa hizo kwamba huyu mtu siku hii hakufanya kazi, basi akaekewa kwamba ili awajibikiwe na zakatul fitri pia apate chakula cha usiku wa ule mchana wa Idi. Watukufu wa Islam, zakatul fitri ina maelezo mengi, na insha Allahu taala tuzidi kusogea mbele kidogo katika kuizungumzia zakatul fitri na kuitolea maelezo, na kama ambavyo tumesema kwamba wapo wanazuoni wengi ambao wanaeleza haya na hivi na kuyachambua, lakini na sisi pia tumeonelea kidogo tuyagusie gusie ili kujipatia fungu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika kutekeleza lile kumbusho alilosema Mwenyezi Mungu, fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Tayib, watukufu wa Islam, ikiwa mtu hakudiriki sehemu ya mwisho ya Ramadhani na sehemu ya mwanzo ya mwezi wa Shawwal, au ikawa mali yake ambayo anataka kuitoa zakatul fitri yani haizidi kunako lile deni analodaiwa, japo kama deni hilo ni la siku za mbele, na ikawa mali yake hii au ikawa mali yake hii haizidi kunako kupata chakula chake mchana wa Idi pamoja na chakula cha wale ambao yanamlazimia matumizi yao, au ikawa mali yake hii haizidi kunako kupata kivazi chake ambacho ni kifano kwake, basi mtu huyu ikiwa hayakupatikana haya kwake, basi mtu huyu zakatul fitri haitomwajibikia. Sasa insha Allahu taala, kwa sehemu ya mwanzo nitaomba tufikie hapa, na naamini mtanikubalia, na katika hilo insha Allahu taala katika kipindi cha pili tutakuja kuelezea ni vipi huwa zakatul fitri ya mtu mtoto ambaye amefikia rika la baleghe, au baba ambaye yeye ni mwenye uwezo, yani ni tajiri katika kujitolea zakatul fitri. Na insha Allahu taala pia tutakuja kuona mambo mengine ambayo ni ya lazima kuyazingatia katika zakatul fitri, kama vile nia na mfano wa hayo. Basi kwa leo mimi nitaomba nifikie hapa, na nikwambie ndugu yangu Muislamu, usinisahau katika dua zako, na pia vile vile utuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aitie nguvu media yetu hii na channel yetu hii iwe ni channel ambayo inafidisha Waislamu na kuwapatisha faida watu ambao si Waislamu pia nao iwe ni sababu ya kuingia katika Uislamu. Na usisahau kusubscribe channel yetu hiyo pamoja na kucomment yale ambayo yatakuwa yanafurahisha, lakini pia ukiona dosari pia comment. Si wakamilifu. Mimi nisizidi kurefusha maneno, nikwambie ndugu yangu Muislamu neno zuri kabisa, nalo neno lenyewe assalamu alaikum.